Naitwa Gidion Peter, mwandaaji wa masomo ya muziki. Leo ni siku nyingine ambayo imempendeza Mungu tuweze kujifunza namna ya kutengeneza beat ya kwaya. Kwa hiyo nitatumia leo programu ya Cubase 14 kama vile wengi wameomba ya kwamba nitengeneze tutorial. Kwa hiyo ninatengeneza kwa sababu nahitaji wote twende kwa wakati. Kwa hiyo nikuombe ya kwamba kama huja subscribe kwenye hii channel, basi subscribe, like, comment na zaidi usininyime sana comment zako. Kwa hiyo nitaanza kama ifuatavyo. Cubase 14 ina tabia ya kufunguka namna hiyo. Kwa hiyo nitaanza kwa kufungua Cubase 14, itafunguka namna hiyo. Na ikifunguka nitakuja upande huu, nita-add. Baada ya kuadd, mnaweza ukitaka uweke kinanda chochote unabonyeza hapo unachagua, lakini kwangu mimi nitachagua contact kwa sababu ndio nataka nitumie sana kuelekeza kucheza beat ya gospel. Kwa hiyo kitu kingine unakuja maeneo haya unaongeza labda track zako unataka kucheze ngapi, labda 8 au 9 au 10. Acha mimi niweke 10. Kwa hiyo nita add track, nita add namna hiyo, zitafunguka. Kwa hiyo zimefunguka contact kuanzia hapa hadi hapa, hii ni contact. Kwa hiyo kitu nitafanya cha kwanza, kuwa tu makini. Unaona vile nimeweka hii kasa, nitaweka hii kasa alafu nitavuta namna hii, nitavuta namna hii mpaka kwa 5. Alafu kitu kingine nitachagua tempo yangu. Hapa tempo iko 120, lakini una uwezo wa kuandika. Kwa mfano mimi nataka nitumie tempo namba 100, nitaandika 100 kisha nitabonyeza enter. Kwa hiyo tempo yangu ndio hiyo. Na unakuta metronome yake haisikiki. Kwa hiyo nakuja nitawasha hii kwa ajili ya metronome kusikika. Yaani ninaposema metronome ni kile kielekezi cha tempo kinachoelekeza kwamba spidi yako ni spidi ya aina gani. So nitawasha. Baada ya kuwasha nitaisikia. Sasa nitaanza kucheza beat. Nitakuja labda kwenye track namba 1 hapa, nitaingia kwenye kinanda mahali hapa, alafu nitachagua kwenye hii contact tutatumia Yamaha 900, alafu nitakuja kwenye e piano, alafu nitachagua namba ninayotaka nicheze ama sauti ambayo ni nzuri. Kwa mfano mimi hiyo naisikia kwa sikio langu ni nzuri, hii namba 7. Kwa hiyo nitaanza kucheza beat yangu kama ifuatavyo. Nitaweka kasa yangu kwa namba 4, lengo la kuweka namba 4 ili ikifika kwa 5 najirudia mwanzo ndio nicheze. Lakini kabla ya kufika hapo nitawasha hii taa ya kujirudia. Nikisha iwasha utaangalia kwenye Cubase yako inabadilika. So tutaanza kama ifuatavyo. Sasa tunaanza, sasa tutaanza kwa kurekodi. Unarekodi kama vile unavyorekodi vocal. Ukisikia namna hiyo inasikika, lakini inapishana na metronome yetu. Sasa tunafanya nini ili tulinganishe metronome? Nita double click hii track ambayo nimeweza kuicheza. Nita double click, alafu nitabonyeza Control A au A, itajitia kimvuli namna hiyo, alafu nitaivuta hadi kwenye huu mstari mpaka namna hiyo, alafu nitabonyeza Q. Q. Kwa hiyo sasa sikiliza, ina sound hivi.
Nafikiri mpaka hapo nasikia imeeleweka. Nitakuja nitachagua kitu kingine, labda ni string. Hapa ninakuonyesha, lakini wewe unaweza fanya zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo nitachagua kwenye string, alafu nitarusha mahali hapa string yangu, lakini nitakuja nitaipunguza sauti yake mahali hapa pembeni nitaipunguza kidogo isikike kwa mbali. Yes, lengo la string ni kulainisha tu beat yangu kama nilivyofundisha kwenye tutorial fulani hivi. Kwa hiyo pia nitaifungua, nitai double click kidogo, control A, alafu nitaisogeza, alafu nita quantize. Nikisha quantize, kitu kingine nitaanza kuweka percussion na vitu vidogo vidogo. Nitakuja kwa Yamaha, alafu nita select ambayo ninataka niweke. Kwa hiyo nitakuja kwenye hizi drums. Nikisha fungua namna hiyo, nitaiondoa makelele. Hii drums nitaiondoa makelele. Nafikiri umesikia. Kwa hiyo nitaanza kucheza kama ifuatavyo. Nitaiquantize. Nitafanya balancing kidogo. Alafu nita duplicate hii. Nitaweka hi-hat. Kisha baada ya kufanya hivyo nitachagua kiki yangu. Nitachagua kiki yangu labda kiki yangu itakuwa hiyo. Kwa hiyo tutairudia upya. Nitazima kwanza hiyo. Kwa hiyo ukiangalia namna hiyo, nitaweka sasa kitu kinaitwa sub bass au bass yoyote ambayo wewe utaiona kwamba inafaa. Kwa hiyo tutaanza kucheza bass kama ifuatavyo. Ikisikika namna hivyo, tunainyosha kwa kuquantize, tunabonyeza Control A, tunaisogeza, alafu Q, nazinyosha zote. Na unaweza endelea kuongeza vingine. Kwa mfano mimi nataka niongeza labda gitaa. Gitaa. Nitacheza gitaa kama ifuatavyo.
Sasa ukishafanya namna hiyo, unatafuta kitu kingine ambacho unaweza kuongeza. Kwa mfano tuongeze kitu kinaitwa malimba. Malimba au kalimba. Acha tutumie kalimba. Kwa hiyo tutaicheza namna hii. Sasa ukishafanya namna hiyo, unaweza ukaongeza kitu kingine, kwa mfano kuboresha tu, lakini nimesema sasa wewe unaenda unafanya ambayo ni bora zaidi ya hii ya kufundishia. Unaenda unatuliza akili, unafanya. Sasa nitachagua kinanda cha saxophone. Ehe, kwa mfano, alafu nitacheza usikie. Ukishafanya namna hiyo, utanyosha kidogo, uta control, alafu utanyosha kidogo, utaisogeza tu, alafu sasa ndio kama hivyo. Unajua kwa mfuko hatuna kitu, tuna ndururu. Kwa ngoma tulingirikana neza hapo. Kuma mpaka twatelekeza babu Sami. Lengo la kupunguza na kuweka hivi ni kwa sababu nataka nicheze drums, kwa hiyo unaweza ukasikia.
Sasa tutajaribu kuweka hiyo organ tusikie vile ita sound, alafu nilikuwa nimeiweka lakini nataka tuiweke vizuri zaidi na tuchague voice ambayo ni nzuri. Nitatumia hiyo, so utaona vile nitakavyocheza. Kwa hiyo mimi naomba nifikie hapo kwa leo, lakini kama unaweza subscribe, share, comment ili nipate nguvu zaidi. Mungu akubariki na akutende mema.